Nyinyi mnafahamu ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025 imeeleza mambo mengi likiwemo swala zima la michezo, ukiwemo mchezo wa mpira wa miguu nchini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, katika swala la michezo ukiwemo mchezo wa mpira wa miguu, Watanzania sio wa kuhadithiwa mambo anayofanya Mheshimiwa Rais, maana tunayaona kwa macho yetu, tunasikia kwa masikio yetu mambo makubwa anayofanya Mheshimiwa Rais kwenye swala zima la michezo. Na hata hapa tupo kwa maelekezo yake kwamba kuhakikisha viwanja vyetu vya michezo wa mpira wa miguu vyote vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi chetu hiki cha CCM Mkwakwani, kuhakikisha tunakisimamia vizuri, kufanya marekebisho ili mchezo wa mpira wa miguu uweze kuchezwa katika kiwango kinachostahili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa mpira wa miguu nchini ukiacha ni furaha, lakini pia imekuwa mpira ni uchumi. Vijana wetu katika nchi yetu wamekuwa ni wanufaika wakubwa kwenye swala zima la uchezaji, kwani wanapata mishahara yao kutokana na uchezaji wanaocheza katika mpira wa miguu, wanaendesha maisha yao kwenye familia zao, wamekuwa ni msaada mkubwa kwenye familia zao kwa sababu ya mpira wa miguu. Nikamwambia kaka, tusaidiane Chama cha Mapinduzi pamoja na TFF tuweze kurekebisha hiyo hali. Ndio maana wenzetu wa TFF wakatoa milioni 30, tukautoa udongo wote wa zamani pamoja na nyasi zake, tukaweka udongo mwingine mpya, tukaweka mbegu, na leo mmeona sasa hali imeanza kukaa vizuri. Hizi ni jitihada za Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini, kakaangu Wallace Karia na TFF. Tunawashukuru sana. Lakini bado changamoto ikawa ni kubwa. Wakati ule tumeendelea marekebisho, mvua nyingi zikanyesha. Kwa kuwa hatukuwa na ukingo huu mnauona wa mifereji, mbegu nyingi ilipotea, ndio maana uwanja huu umechelewa. Lakini tukasema sasa lazima tujenge mifereji, ndio maana tumeona tumeanza kujenga hii mifereji katika uwanja huu, ili sasa mmomonyoko ule wa ardhi kutoka kwenye pichi hii usiwepo na mbegu zile ziweze kukaa vizuri na majani yaendelee kuota vizuri. Zote ni jitihada za TFF na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Lakini hitaji letu sasa ni kukaa chini kutafuta wadau wa michezo tukiwemo Wanatanga wenyewe kuhakikisha uwanja huu tunaubadilisha mandhari yake, jukwaa kuu, lakini vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji, lakini vyumba vya marefa, lakini pia tutafute fedha kwa ajili ya kufunga viti kwenye uwanja mzima huu wa Mkwakwani. Hiyo ndio mipango yetu mikubwa ya baadaye. Naamini kwa wadau wa michezo ambao wananisikia ndani ya mkoa wetu wa Tanga na nje ya mkoa wetu wa Tanga, mara tu tutakapokamilisha taratibu zote na kamati kuundwa, tutawafuata wadau wa michezo, tutawaomba watuunge mkono popote pale walipo. Bado hapa kazi ni kubwa, inaendelea na inahitaji fedha. Nikasema wenzetu wa TFF wameonyesha njia, wamefanya kiasi walichoweza na wataendelea. Nikasema na mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, nami leo nije nikikabidhi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kiasi cha milioni 50 ili kuendelea na kazi hii. CCM oye! Dr. Samia oye! Basi hayo ndio alikuwa malengo makubwa ya kukutana hapa, lakini pia tushukuru serikali katika mkoa wetu wa Tanga, tumshukuru Mheshimiwa Meya wa jiji la Tanga kwa namna ambavyo nao wamepanga kuona watatuunga mkono Kwenye swala zima la kuendelea na ujenzi na ukarabati katika uwanja wetu huu wa CCM Mkwakwani.
Nichukue nafasi hii kumshukuru rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kututengenezea mazingira mazuri sisi watu wa michezo, hasa mpira wa miguu, kuweza kufanya mambo na kuweza kusaidia maendeleo ya mpira wetu. Lakini pia niwashukuru wasaidizi wake akiwemo Mheshimiwa Ustaz Rajabu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Mimi niwaambie tu kwa muda wangu ambao nimekuwa katika mkoa wa Tanga na viongozi mbalimbali ambao tumekuwa nao, sidhani kama tushawahi kupata mwenyekiti kama huyu. Mwenyekiti huyu mbali ya kwamba ya mambo mengine ya kwake ya kisiasa unayomuona na maendeleo anahangaika nayo, lakini pia amekuja kwenye jambo ambalo linagusa hisia za watu na interest kubwa ya mpira wa miguu wa nchi hii. Mimi toka ameingia amekuwa anawasiliana na mimi, tunashaurizana, ananiuliza kipi cha kufanya, kipi anatakiwa atusaidie, na amekuwa anafanya hivyo, na vilabu vya Coastal Union na African Sports ni mashahidi kwa jitihada za mwenyekiti.